Fresh, eh? Yes bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Mchaga OG. Imekuwa safari ndefu kidogo kuja kumsaka Linah na tumemtafuta kwa muda mrefu baada ya tatizo lake kumkuta kama siku mbili hivi. Siku mbili imepita? Siku mbili hivi. Tumemcheki sana na alikuwa patikani hivyo hivyo, bize bize nini, kupumzika sana. Kwa hiyo leo tumekuja mpaka Madale. Bahati nzuri tumempata na hapa tumemfukuzia, ikabidi tumuombe kwa ajili ya kuzungumza naye na kutueleza kile ambacho kinaendelea, kile ambacho ndo kimekuwa gumzo sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Tuko naye hapa Linah amedamshi, mambo uko poa?
Poa. Ya, niko poa.
Bwana, mbona umekuja kujificha huku mbali kote hivi?
Ya, mi ndo nilivyo, napenda kukaa sehemu mbali kidogo yenye utulivu.
Yenye utulivu.
Yeah.
Okay, nice. Ili hata kama tukiandika vitu hivi vinakuwa vina flow vizuri.
Yeah.
Okay, nice. Sawa, tunafahamu kile ambacho kimetokea. Kwanza mimi binafsi nikupe pole.
Asante, nashukuru.
Okay, tunafahamu kile ambacho kimetokea na story ndo kitu kikubwa ambacho sasa hivi kinazungumziwa, tatizo lako baada ya kupost msanii Harmonize na kuelezea namna ambavyo alikuattack wakati ukiwa kwenye sehemu ya starehe una enjoy na vitu vingine kama hivyo. Sasa maswali yamekuwa ni mengi sana na mimi natamani tupate majibu leo kutoka kwako Linah, na utujuze nini ambacho kilikuwa kinaendelea, kwa sababu tunafahamu before tulikuwa ukiwa very close na Konde Gang, ukiwa una hang out kwenye party zao, na moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinafahamika ni kwamba ulikuwa unatoka na DJ wa Harmonize kwa maana ya kwamba Seven. Tuanzie kwanza kwenye tukio lenyewe lilipotokea. Naona unacheka. Sawa. Tuanzie kwenye tukio lenyewe lilipotokea. Ilikuwaje? Tuelezee, tuhadithie ilikuwaje mpaka kaja kwa tag, situation ilikuwa vipi?
Okay, unajua sikuwa tena nataka kuzungumzia haya mambo kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kimeshapita na nimeshauriwa hivyo pia, lakini kwa sababu maswali yamekuwa mengi na watu wengi wamekuwa wameniattack, mimi nafikiri labda the way nilivyokuwa nimefikisha ujumbe wangu sikuwa nimeufikisha vile ambavyo unatakiwa.
Yes, ni kweli.
Yani sikuwa nimeelezea kila kitu kwa sababu nilikuwa na hasira na muda ambao nimepost ilikuwa ni muda ambao tukio limetoka kutokea. Watu wengi kwanza wamekuwa wakicomplain, oh, kwa nini umekuja umetangaza and all that, kwa sababu ni timu yake. Mimi nilipanic, na kama angenifuata yeye in a private way basi ingekuwa in a private way. Lakini nilijikuta naiweka hadharani kwa sababu alinifanyia tukio hadharani ambapo nimeona kila mtu ameona na haikuwa picha nzuri, watu walirekodi. So hata kama mimi nisingekuja kuandika kwenye ukurasa wangu, najua vitu vingeenda. Nakumbuka ilikuwa Jumapili, nimetoka zangu kwenye show, straight away nikasema ngoja niende nikapate exposure kwa sababu najua eneo tuloenda kulikuwa kuna wasanii wenzetu ambao walikuwa pale. So nikasema ngoja niende nikabuy time. Kufika pale kweli wale mimi ni familia yangu, yule ni mwanangu, yani mimi mwenyewe mpaka sasa hivi nashangaa, sijui what's going on. So nimefika pale, nimechill na washikaji zangu wengine, akaja mtu mara ya kwanza akanifuata, vipi? No, kwanza sio mtu, Seven alikuja, alipita. Alivyopita tulikuwa tumekaa, akaniambia Linah vipi? Nikamwambia poa, shwari shwari. Vipi mbona umechill huko? Nikamwambia niko na washikaji. Tuenze tukachill kule. Nikamwambia nitakuja kwa sababu najua popote walipo. So wao tu. Yani mimi wasanii wenzangu wote nikiona wako sehemu lazima niende nikasalimie na hivyo. Basi mara kwanza, mara ya pili tena akaja tena mtu tena kuniita. Nikaambia nakuja bado ya, yes, mtu wa kule.
Ambaye ni mtu ambaye ametoka Konde Gang.
Jamani niko hapa na marafiki zangu, ni tuna vibe, nikitoka hapa lazima nipite kwa sababu nyinyi ni familia yangu, lazima nije. Lakini kwa lengo jinsi ilivyokuwa inaonekana ni kama ilikuwa wanataka nikakae kule, na kitu ambacho mimi nikawaambia niko na marafiki zangu hapa, niko na watu ambao wamenifuata airport mpaka hapa, nije hapa niwakache, sio sawa. Baada ya muda mfupi nashangaa tu amekuja yeye mwenyewe na wale mabouncer, kaanza kutukana na watu nilikuwa nimekaa nao. Yani like kama they are nothing, unaelewa, unakaa na watu nini yele, akaamuru mabouncer, mshikeni wewe, mbebeni tunaondoka naye, huyu ni wa kwetu. Sasa huyu ni wa kwetu kivipi? Kivipi yani? Alafu muondoke na mimi, mimi sikuwa na miadi nao kwamba nitakutana nao pale. Sikuwa na nani nao wote kwamba labda tuna mipango yetu, tumepigana simu toka huko bwana, tukutane hapa, au labda nimeenda pale for them, no. Lakini huwa na desturi kwamba nikiwakuta sehemu, kwa sababu ni washikaji zangu na ni familia yangu, lazima niwasalimie.
Basi kwa hiyo wakaniattack pale, wamenibeba juu juu mabangu sawa, wameni nini like wameniburuza, yani nilijisikia vibaya, nilipanic kwa sababu mimi ni mtoto wa kike, alafu sina tatizo nao, sina ugomvi nao. Ile hata kama tunaelewa kwamba tupo sehemu zile tunakuwa tumefanya vitu vingi, lakini unaangalia na mtu, mimi ni mtoto wa kike, alafu pale ile eneo ni la watu wengi, umeelewa? Na kwa kitendo kile sio kitendo kizuri, kwa sababu huwezi ukamwamuru mtu anibebe aende na mimi wapi, alafu kwa kuni hivyo kunichania nguo hivyo, yani like sikupenda kiukweli kitu ambacho kilikuwa kimetokea, ndio maana nikapanic na niliandika ule ujumbe pale umepunguzwa kwa sababu yani vitu nilivyokuwa naandika nafikiri sasa hivi si tungekuwa wapi. Kwa hiyo all in all kilichonifanya mimi niende kuweka kwenye ukurasa wangu wa nini watu kwanza, ile sio kiki, ni kitu cha kweli, kwa sababu ni kitu ambacho kimenitokea na waliokuwepo eneo la tukio waliona the whole situation. Yep.
Sawa. Pengine labda tufahamu, few days back kulikuwa kuna kind labda ya misunderstanding kati yako wewe na mtu yote kutokea upande ule.
Hapana, haijawahi kutokea. Kwanza haijawahi kutokea. Cha kwanza. Cha pili, siku ambayo nasafiri kwenda Arusha kwenye show Nandy Festival, niliongea nilikuta miss call zake Harmonize na nikachati naye vizuri, kwa sababu waga tunaongea normal tu, nimeposti status kacheka, kaposti nimecheka, normal, hatuna tatizo lolote. Sasa sijui, yani sijui ni kitu gani ambacho kimetokea pale, na kwa nini uniforce kuondoka na mimi? Kwa nini? Yani kwa nini uniforce kuondoka na mimi? Ndio maana mimi nikapanic.
Na yeye alikuwa anadai anataka muende wapi? Anavyokuchukua twende.
Sijui sasa yeye anasema tumchukue tuondoke, tuondokeni, tuondokeni. Huyu ni wa kwetu, huyu ni wa kwetu. Bangu sachukua huyu, anatukana wale watu nilokaa nao. Like sema tu watu nilokaa nao walikuwa ni wastaarabu na wao walikuwa hawajataka kudeal na wale, wao walikuwa na deal na kunisaidia mimi sana sana kwamba niwe safe. Like kuniondoa kwenye mikono ya wale watu. Yes.
Sawa sawa. Pengine labda kuna mambo mengi sana ambayo yako nyuma ya pazia ambayo hatuyafahamu, pengine labda ndio amekuwa sababu ya kuona hili ambalo limetokea. Tunafahamu Linah wewe ulikuwa na mahusiano na DJ wake ambaye ni Seven. Nini kilitokea na ilifikia wapi? Though kama vitu vile havikuwekwa wazi sana nini au kusema sana, pengine labda nini kilitokea au iliishia wapi? Na je, kama pengine labda mlimaliza, mliachana kwa namna moja au nyingine, mliachana katika namna nzuri?
Mimi na Seven hatukuwa kihivyo kwenye mahusiano. Yaani ndo tulikuwa tunaelekea kuwa hivyo kwenye mahusiano. Ndio maana umeona hamna mtu ambaye mimi sijawahi kupost kwenye page yangu nikasema kwamba I'm dating him, wala yeye hajawahi kupost kwenye page yake kusema kwamba ananidate mimi. Lakini ilikuwa tuelekee huko. Kwa hiyo ikaishia hivyo na bila kugombana. Mimi Seven naongea naye mara zote na hata that day alikuwepo, so nilimind sana kwa sababu he was there na ameona situation nzima, like kwamba alikuwa anafurahia. Kwa wakati, kwa muda mwingine naweza nikafikiria nini mimi? Sijui, naweza nikafikiria vitu vingi. Labda bado ana hasira na mimi, labda kwa sababu hivyo ndio maana unakuta nilipanic nikajikuta naandika vitu vingi, na bado nilikuwa ningeweza kuandika vitu vingi, ila tu mimi hivyo kama nilivyoandika kwenye ukurasa wangu kwa post yangu ya mwisho, mimi sio mtu wa kiki, mimi sio mtu wa drama. Namshukuru Mungu, kama ni drama, kama ni kiki zinanifuataga zenyewe, na siwaga siko into hivyo vitu. So nimeshangaa hiyo timu yake wanakuja wananishambulia, of course, of which ni kitu cha kawaida. Mimi sijali kwa sababu najua ambao wana upeo, wanajua au wanamfahamu, wanaelewa na wananielewa, kwa sababu nilipigiwa simu nyingi sana. Siwezi kusema ni nani na nani, lakini nilipigiwa simu nyingi sana. Na watu walionipigia simu wote sijui, yani sitaki kuongea mengi, lakini ni hivyo. Sikupenda kitendo ambacho amenifanyia, na watu wengi wana complain kwamba sijui nimekiweka hadharani, sijui nini. Kutongozwa ni kitu cha kawaida. Umenielewa? Katika hasira mtu unaweza kuongea vitu vingi. Kutongozwa ni kitu cha kawaida. Who is Harmonize kusema nitongoze mimi eti niende nikamtangaze kwenye Instagram? Nimetongozwa na wanaume wangapi ambao yani Mungu wangu sijui nisemaje.
Na ni kweli alifanya hivyo?
No comment kwa kweli.
Okay.
Stay, yeah.
Lakini umeyazungumza mwenyewe kwenye ni kitu chako nini, post yako ambayo ulikuwa umeandika. Sasa na maswali mengi pia ambayo yametokea hapo hapo ni kwamba inakuwaje tena Linah awe na mahusiano na DJ7 alafu tena at the same time msanii ambaye ni washikaji, yani bosi wa DJ bosi wa mpenzi wa Linah tena mtongoze Linah.
Hujawahi kusikia mtu anaweza akatongoza mtoto na mama yake? Mbona ni kitu cha kawaida.
Eh?
Ndio hivyo imeisha hivyo. Asante.
Kuna watu ambao wameungana nawe kwenye hili Linah. Ruby, rafiki yako kabisa, nadhani uliona posti yake. Pengine baada ya kuona posti yake, ulijisikia vipi na una nini cha kumwambia Ruby?
Niliona posti yake lakini kiukweli siwezi kumuongelea sana kwa sababu sijui alimaanisha nini. Kwa sababu yeye naona ameiongea in general kwamba hajataja mtu. Umenielewa? Yeye kaiongelea in general kwamba sio lazima awe fulani au fulani au fulani. Kwamba hivyo vitu vipo. Kwa hiyo kwa kuungana naye tu mimi naweza nikamsupport kusema kwamba kweli hivyo vitu vipo. Unaweza ukafanya kazi kweli na mtu lakini kwa sababu umemnyima kitu fulani au haujakubaliana naye vitu fulani ukashangaa tu anazingua. Na hiyo sio kwa msanii tu, ni kwa kila mtu, hata DJ, hata presenter, hata nani yoyote. Kwa hiyo mimi naungana naye, yani she's right. Yuko sawa.
Tatizo ujue nini? Wewe mzuri sana alafu unawakataa.
Hey, nashukuru kusikia hivyo.
Mzuri alafu unawakataa.
Kataa, huwezi kukubaliana na kila mtu. Lazima kidogo uangalie huyu mtu na wewe umempenda au huyu mtu na wewe ni hivi. Kwa hiyo ukiona mko sawa,
Wewe kumpenda
nani?
huyo
Hamna kitu kama.
aliyekuapproach.
Mimi sijui, lakini yani hivyo, yani hapa mashabiki zangu wanataka tu kujua kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea. Yeah.
Sawa. Kuna watu pia wamekuattack kwa namna in a negative way. Mtu kama tumeona Kerry Mastori, pia tumeona mtu kama Mwijaku amekuattack in a negative way baada ya tatizo kutokea. Tukaona sasa pale ndo video zako zinaanza kutembea zile ambazo unacheza na mzee baba, unamkatikia nini mama, umejiachia na vitu vingine kama hivyo.
Sasa nikwambie kitu, mimi siku zote huwaga siwaaminigi sana watu wa udaku. Yaani watu wa udaku wa kwenye mitandao huwaga siwaaminigi hata siku moja. Ndio maana siwezi hata kuwaongelea kwa sababu najua leo hii wataniattack, kesho watanishangilia. Umenielewa eh? Kwa hiyo sipendage sana kuwazungumzia sana watu. Mimi naachaga afanye yeye anachoona yuko sawa.
Mwijaku, kuna nini cha kumwambia Mwijaku?
Mwijaku ni kakaangu na mheshimu sana, lakini kwenye hili sidhani kama, yani katika watu wote ambao niliwategemea, mimi Mwijaku tunaongeaga mambo mengi sana. Lakini ni mtu ambaye nimekuja kushangaa leo hii Mwijaku eti anakuwa ni mtu wa kunini. Kwa sababu niseme ukweli, Mwijaku ndo mtu wa kwanza kunifuata kwenye DM. Yeye ndo alinifuata kwenye DM akaniambia, mdogo wangu kuna nini? Kama mimi ningekuwa na matatizo naye, sidhani kama angenifuata. Nikamuelezea situation, akaniambia usijali nitamkanya. Lakini kilichonikera ni kwamba usijali nitamkanya, it means kajua kwamba yule mtu amekosea. Alafu anarudi huku anakuja kuandika utopolo. Kwa hiyo ndio maana nakwambia ni mimi, yani sasa hivi I don't trust anyone, yani hivyo.
You don't trust anyone. Hata wewe ambao uko naye sasa hivi kwenye mahusiano?
Sasa huyo si unajua tena ni mtu mwingine tena huko, kwa hiyo hivyo. Yeah.
Au kwa sababu sasa hivi inakuwa na hela?
Amna, mapenzi sio pesa. Mapenzi sio pesa. Mapenzi ni makubaliano tu. As long as you are happy. Mapenzi ni amani ya moyo. Huwezi ukaishi na mtu kwenye mapenzi kama huna amani ya moyo. Halafu ndio vitu vingine vinafuata. Hivyo vitu vingine ni vya kawaida tu, vinatafutwa, vipo. Yeah.
Umechukua hatua gani baada ya hili kutokea?
Nitapata tu kujua kwa sababu sidhani kama sasa hivi naruhusiwa kuongea chochote.
Pengine labda umesharipoti polisi ya kufanyiwa fujo.
Uongozi wangu ndio unashughulikia kila kitu.
Lakini kesi ipo polisi.
Zozote ambazo zinafanyika uongozi wangu ndio unashughulikia. Kwa sasa hivi sidhani kama naweza nikaongea nikaruhusiwa kusema chochote baada ya tukio. Yaani mimi ni hivyo tu, wananchi wajue. Na nimejikuta naongelea tena kwa sababu watu wameniattack sana, oh sijui kutongozwa, sijui jamani, kutongozwa ni kitu cha kawaida. Mimi ni mtoto wa kike. Alafu sio lazima kila mtu anipende. Sio lazima kila mtu anitongoze.
Okay.
Umenielewa hivyo. Kwa hiyo nilipani kuona watu wasema oh kutongozwa sijui na wewe sijui, nikajua yani it's all about teams and wherever. So
Okay. Watoe wasiwasi wa Tanzania, mashabiki zako wanaokupenda, haujaumia popote labda?
maalama ninayo ya kutosha tu, nisiwe muongo. Maalama ninayo, utasema nimepigwa, lakini namshukuru Mungu niko sawa. Jana nilikuwa tai, yani hata hapa sasa hivi yenyewe naongea ni shingo ilikuwa tai geuki kama unaona, si unaona?
Kweli bwana, alama hizo hapo.
Kama walinikaba, si walininyanyua, maana nilikuwa kama unajua maiti inavyoenda kuzikwa vile. Ndio jinsi walivyokuwa wamenifanyia. Kwa hiyo yani hapa hata mdomo wetu unaona ni mzito.
Aise, pole sana.
Yani huku kwenye taya huku kulikuwa kama
Wamekuumiza. Aise, pole sana. Bana, hivi vitu inabidi vichukuliwe sheria, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine si kitu kizuri. Alafu ukilinganisha Linah ni mtoto wa kike, mtoto wa kike hana nguvu za kusema za kushindana na mwanaume na vitu vingine kama hivyo. Bwana, mimi nakupa pole sana. Watu wa sasa basi wa Tanzania kidogo ambao mashabiki zako ambao wanakupenda, waambie licha ya kuumia, kuvutwa vutwa, kuchaniwa nguo, hali yako kwa sasa hivi inaendeleaje?
Okay, mimi sasa hivi namshukuru Mungu niko vizuri. Nilichukua hatua ya kwenda kujiangalia kwa sababu unajua nilikuwa na siku, kwa siku ile ya kwanza sikuwa nimesikia chochote. Lakini siku ya pili kidogo ndo nilikuwa kama, ambayo ilikuwa ni jana. Kidogo ndo nilikuwa siko sawa kimwili. Kwa hiyo nikaenda hospitali nikapewa dawa. Namshukuru Mungu sasa hivi niko poa.
Okay. Sawa, Kilegeze ndo project ya mwisho nadhani. Ya Linah ni miezi 7 sasa imepita na watu wanatamani kusikia kitu kipya.
Amini this week ndo nilikuwa nataka niachie ngoma yangu mpya, lakini bahati mbaya ndo imetokea hiyo situation. Kwa hiyo mashabiki zangu naomba msubiri kidogo.
Kwa hiyo kutakuwa na kagap kidogo.
Yangu yes.
Kama baada ya muda gani?
Muda kama wiki moja hivi.
Wiki moja ndio utaachia ngoma yako mpya.
Yeah. Yeah.
Okay, video moja kwa moja ama ni audio?
Naachia vyote, video na audio, kwa sababu nimesha shoot video. Yeah.
Okay. Sawa. Bwana, mimi nashukuru sana kwa time yako Linah, na niendelee kukupa pole. Tunaomba shemeji yetu endelee kuwa karibu na wewe wakati huu kukukanda kanda, kukuweka sawa, kuhakikisha unapata dawa, kuhakikisha uko vizuri.
Asante, nashukuru. Thank you.
Sawa, na tunatamani pia uendelee kutujuza kile ambacho kitakuwa kinaendelea.
Imeisha hiyo.
Bwana, tulikuwa na ndege mnana Linah, ambaye kwa sasa hivi ndege huyu anawaumiza watu wengi sana. Kila mtu anatamani kumwinda, lakini kunakuwa kuna changamoto na tayari yeye yupo kwenye mahusiano. Mimi naitwa Mchaga OG, tusiwe na mambo mengi sana.